Anatuita vibaka, anaita Tundu Lissu kibaka, anaita vijana wa Tarime mercenary. Kwa wale msiojua, mercenary ni makundi ya kukodi yanayofanya kazi zisizohusu patriotism ya kwao. Yaani kwa mfano, mtu anachukuliwa kutoka nchi fulani anaenda kupigana vita kwenye nchi. Yaani sisi tutolewa hapa tukapigane vita Kenya. Sio vita kwamba sisi tumeenda kama jeshi la SADC. Tumeenda kwa sababu tumelipwa. Ndio tunaitwa mercenary. Anaitwa Tundu Lissu kibaka. Kibaka ni mtu anayechukua kitu kisichokuwa. Sasa vice versa is true. Sasa Wasira apime kimizania vibaka ni nani, alafu atajibu mwenyewe akiwa amelala nyumbani kwake. Kijana wake tunamjibu hapa kwamba tunamkumbusha tu aende leo ajiulize, Lissu amewahi kuchukua wembe ya nani? Acha kalamu ina hela nyingi, wembe Lissu amewahi kuchukua ya mtu? Nauliza je, amewahi kuchukua ya mtu? Sana sana Lissu kesi alizonazo ni za kutetea watu. Kwa hiyo sisi hatuna vibaka wala hatuna mercenary. Na mzee Wasira tutaendelea kuheshimu umri wake kama ataendelea kuzungumza mambo yanayoendana na umri wake. Akiendelea kuzungumza mambo yanayofanana na mtu aliyepoteza focus, tutamjibu au tutamcontain kwa kumfanyia maombi Mungu amtoe kwenye dunia ile aliyoko. Mimi nafikiri nikomee hapo kwa sababu ile ni mzee wangu na kweli kabisa. Na Chama cha Mapinduzi kina mfumo, kina washauri, kina ofisi ya makamu mwenyekiti. Haiwezi kuwa tu eti mtu akiamka tu speech ni ile iliyotoka kichwani kwake. Hata makanisani jamani, tunapoenda somo linaandaliwa. Ukiingia shule Sabato huwezi kuja na somo la nchi za mbali, wewe unakuja na somo la nchi za hapa, wakati umeambiwa hapo soma somo la nchi za mbali. Kwa Wasira ajifunze, wale watu wake ofisini wamsaidie mzee, wasimwache tu anapuyanga anakwenda vibaya, sio sawa sawa. Ideology kama hii aliyokuja nayo mzee wetu ni ya kuchafua taswira yetu. Sisi walimu tuna kitu tunaita labeling. Mtu anafundisha mtoto alafu anasema wewe unaleta kiburi kama cha babako. Unamtengenezea yule mtoto, unamlebo ili walimu wengine wamuumize. Sisi walimu tulikuwa tunapinga hiyo kitu inaitwa labeling. Wasira anachotufanyia, msifikiri vijana wa CCM kinawahusu vijana wa Chadema. Anasema vijana wa Tarime. Kuna siku mtu ataenda sehemu ataandika jina kama sisi wale ambao hatubadilishi majina, anaandika Chacha Mwita, anataka kulala labda hoteli fulani, labda Kagera, ataambiwa hao watu tunasikia huwa wanakuja wakiwa wamekodiwa, utanyimwa chumba. Au unasema uongo ndugu zangu? Sasa mzee anafanya level. Sasa hutakuwa unaenda kwenye vyumba unasema mimi nina kadi ya CCM. Once a lion, always a lion. Kama amesema hivi, once a snake, always a snake. Vijana wa CCM mwe wa kwanza kulani ile kauli. Iko siku sisi kweli ni vijana watafutaji, utaenda kutafuta mahindi, sijui Katoro, si wapi, mtu atasema nimeona Mkuria anaingia kwenye hiyo hoteli, au watu mbona wameingia sita? Hao watu watakuwa wamekuja hapa kwa ajili ya fujo. Na waandishi wa habari wa Tarime, mjue na nyie, labda Karoli anayejiita Karoli, sisi kule hatuna Karoli, lakini kama unajiita Karoli nani Chacha mwisho watasema aha, hata huyu ni wale wale. Utanyimwa chumba ukiwa umeenda kufanya kazi ya uandishi. Kwa hiyo tunaomba sana ile kauli kwa kweli ikemewe na kila mtu makanisani na kila sehemu, kwamba sisi sio watu wa fujo. Anatuita vibaka, anaita Tundu Lissu kibaka, anaita vijana wa Tarime mercenary. Kwa wale msiojua, mercenary ni makundi ya kukodi yanayofanya kazi zisizohusu patriotism ya kwao.
Yaani kwa mfano mtu anachukuliwa kutoka nchi fulani anaenda kupigana vita kwenye nchi. Yaani sisi tutolewa hapa tukapigane vita Kenya. Sio vita kwamba sisi tumeenda kama jeshi la SADC. Tumeenda kwa sababu tumelipwa. Ndio tunaitwa mercenary. Anaitwa Tundu Lissu kibaka. Kibaka ni mtu anayechukua kitu kisichokuwa. Sasa vice versa is true. Sasa Wasira apime kimizania vibaka ni nani, alafu atajibu mwenyewe akiwa amelala nyumbani kwake. Kijana wake tunamjibu hapa kwamba tunamkumbusha tu aende leo ajiulize, Lissu amewahi kuchukua wembe ya nani?